Yes, bwana, katika kumpongeza Zuchu baada ya kununua gari lake aina ya Range, nguli wa muziki wa Bongo Flava aliweza kuzungumza kwa kifupi sana lakini maneno makali, na moja kwa moja naweza nikasema nguli wa muziki wa Bongo Flava aliweza kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. La kwanza ni kwamba alimpongeza mpenzi wake kwa kuweza kumwambia kwamba Zuu, unajua kunifanya nitembee kifua mbele na unajua namna gani ambavyo ninakuamini. Hakika umeniheshimisha na umenifanya niwe proud sana kwa ajili yako. Sasa hilo lilikuwa ni jambo zuri zaidi kwa mpenzi wake, lakini what a good news kwa upande wa mashabiki wa Zuchu, lakini pia vile vile bad news kwa upande mwingine ni kwamba Simba aliposema kwamba kuanzia leo hii na kurasimisha, kwa maana kwamba anamsimika kwamba Zuchu atakuwa ni malkia au kiongozi wa wanaomiliki Range, kwa maana ya kwamba warembo wote, na akasema rasmi sasa Range is for queens wote ambao ni wapambanaji. Sasa hili limekuja kuleta gumzo. Hivi juzi kati tuliweza kumsikia Harmonize akitamba na kusema kwamba kama kuna msanii atakuwa hamiliki Range basi itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kuwasiliana naye au kuweza kufanya mawasiliano na Harmonize. Sasa jambo hili nguli wa muziki wa Bongo Flava amekuja kulikata shombo kwa kusema kwamba Range is for queens. Sasa unaweza tukajiuliza, mwanaume alikuja kutamba na kusema kwamba kama haumiliki Range basi huwezi kuongea naye, lakini pia vile vile kuna mwanaume anakuja na kusema kwamba Range ni kwa ajili ya wanawake tu, kwa hivyo warembo na wapambanaji ndio wanapaswa kuweza kumiliki Range. Sasa Mwijaku pia amegundua kitu ambacho aliweza kukizungumza Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine, na amezungumza kwa vikali sana na kusema kwamba design fulani, anasema Simba hapa umekosea, kama ambavyo amekuwa akimuita Mwambino, anakuambia Mwambino, hebu rekebisha kauli yako haraka sana, kwa sababu unatukatisha tamaa sisi ambao matarajio yetu na matamanio yetu makubwa ilikuwa pia vile vile ni kuweza kumiliki Range. Sasa wewe unapokuja kusema kwamba Range ni kwa ajili ya wanawake, sasa sisi wanaume unatuweka katika hali gani? Lakini pia vile vile anakwambia Range ni gari kubwa na ni ya thamani, lakini pia vile vile haina jinsia, kwa maana kwamba mwanamke tu ambaye anaweza kumiliki. Kwa maana kwamba wewe unapozungumza hivyo, kama umejaliwa na Mwenyezi Mungu, basi usitake kuwakatisha tamaa na wengine. Lakini mimi naona jambo hili Simba alijaribu kuweza kufikisha ujumbe kwa Harmonize ambaye aliweza kutupa kijembe na yeye kwa namna moja ama nyingine, lakini sasa wataalamu pia wamekuja kumjibu kisomi. Jamani, haya mambo ni makubwa kweli kweli. Sasa issue kubwa ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava tunatambua yeye anamiliki Rolls Royce. Kwa hivyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo anatamba. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.